Mtazamaji wa Faida Online TV, nipo katika kitongoji cha Moma Sokoni, katika kijiji cha Moma, kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Tupo huku kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya wanawake ambao wamejitokeza katika kugombea nafasi za uongozi katika maeneo yao, lakini leo nimekutana na Bi Zainabu Namkwanga kwa ajili ya kufahamu kile ambacho siku ya leo ana matumaini nacho, hasa katika siku hii ya kupiga kura, namna ambavyo alimwaga sera zake, lakini pia wananchi wanamtazamaje, anahisi matumaini gani ambapo amegombea nafasi katika ngazi ya kitongoji katika kitongoji hiki cha Moma Sokoni, kijiji cha Moma, kata ya Moma. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Tafadhali baki nami.
Kwa jina naitwa Zainabu Ali Namkwanga, ni mkazi wa kijiji cha Moma, kitongoji cha Moma Sokoni, kata ya Moma. Ni mgombea pia wa uwenyekiti wa kitongoji cha Moma Sokoni.
Kwanza, kipi ambacho kilikuhamasisha kusema natamani kusimama hapa kwenye kitongoji?
Kilichonihamasisha kwa kujiamini, kwa vile mimi ni mwanamke, nishafikia umri wa kufanya hizo kazi za jamii kwa pamoja kati yangu mimi na watu wengine. Najiamini kwa kugombea hiyo nafasi ya uwenyekiti bila hofu, na najua nitafanya kazi vizuri, nitashirikiana nao vizuri wananchi wangu.
Ni mara ya ngapi unaingia katika kinyang'anyiro hii?
Kwa nafasi ya wenyekiti wa kitongoji ni mara ya kwanza, lakini kwa ujumbe wa serikali ya kijiji na imani na itakuwa muhula wa 4.
Kwa hiyo umekuwa na uzoefu wa muda mrefu lakini kwenye ngazi ya ujumbe, na sasa hivi umejitosa kuingia kwenye ngazi ya kitongoji.
Yeah.
Vipi matumaini unayaonaje kwa upande wako leo siku ya kupiga kura, hamsha hamsha ya kijiji?
Kwa kweli nina hamasa zaidi na naamini kwamba watanipa ushirikiano. Na wapiga kura pia niko na imani nao watanichagua bila hofu.
Vipi una mpinzani wako ambaye unashindana naye katika siku hii ya leo?
Ndiyo naye Chadema.
Wa chama gani? Na vipi unahisi kumpiga bao ama unaonaje matumaini yako?
Matumaini yangu nahisi nitapiga bao tu.
Ni wa kiume ama wa kike?
Wa kiume
Unahisi unaweza kumwangusha mwanaume na ukasimama wewe?
kabisa.
Vipi lakini wewe mwenyewe ushaenda kujipigia kura?
Mwenyewe nishaenda tangia asubuhi, nisharudi na nimewahi shamba, kazi za jamii nimezifanya kama kawaida tu. Na hapa niko na matumaini tu ya ushindi.
Mwitikio wa watu kujitokeza leo umekuwaje kati ya wanawake na wanaume, wapi wamekuwa wakijitokeza zaidi kuja kupiga kura?
Wamehamasika sana wote. Wote wamehamasika, wanawake wapo kwa wingi na wanaume wapo. Hakuna ambao wameferi.
Una matumaini na wanawake wenzako kwenye kukushika mkono kwenye hili?
Sana nao matumaini kabisa. Na imani tutakuwa pamoja tu.
Pengine hujawahi kupitia changamoto labda kwa maneno kutoka kwa wanaume kwamba huyu mwanamke anawezaje kusimama mwanamke akatuongoza sisi?
Hapana, yani nahisi hata wanaume wengine ambao walikuja kunishauri nijaze hiyo fomu kwa nafasi.
Walikuja kukushauri ili uchukue hiyo. Unaona sasa namna gani jamii wanakukubali?
Kabisa ndo naamini hivyo. Kama wamesubutu watu kuja kunishawishi sema jaza hiyo nafasi, na mimi pia nikasubutu. Niliamini kama nao ushirikiano zaidi.
Matumaini yako ni kushinda.
Kabisa.
Ikitokea labda jibu limekuja tofauti na unavyofikiria wewe kwamba ikitokea nimefeli, utahisi umefeli kwa sababu ya wanawake wako au nini utahisi kimekukwamisha?
Hapana, nitajua kama ni changamoto za uchaguzi zilivyo.
Na mtazamaji, na saa hii tumefika hapa katika kituo cha kupigia kura ambacho kipo hapa katika kijiji cha Moma kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki zoezi hili la kupiga kura, ambapo kama tulivyopata taarifa, Mheshimiwa Rais ameweka mapumziko katika siku ya leo kwa ajili ya shughuli hii adhimu ya kupiga kura na kuhakikisha wananchi wanapata viongozi walio sahihi. Tumefika hapa na kuzungumza na baadhi ya watu ambao watatuambia kwa nini wamehamasika kupiga kura na kipi wanakitaraji katika siku hii ya leo.
Asante. Kwa majina naitwa Hassan Riptila, ni mkazi wa kijiji cha Moma, kata ya Moma.
Kwa nini umehamasika leo kuja kupiga kura?
Nimehamasika kwa sababu kiongozi ndio dira wa maendeleo na chachu ya maendeleo katika kijiji chetu. Kwa hiyo lazima nichague kiongozi ambaye alikuwa atakayekuwa bora na atakayeniletea manufaa kwa imani yangu ambayo naiamini na kwa misingi yangu.
Wanawake tumeona pia wameshiriki katika mchakato kwa kiasi kikubwa, wamejitokeza. Wewe mwanamke unamtazamaje kwenye nafasi ya uongozi?
Mama ndiyo kiongozi tangia mwanzo, kwa sababu mama ndio mlezi wa familia na mlezi wa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mama lazima aheshimiwe. Kwa hiyo mama ndiyo chachu ya maendeleo katika jamii.
Je, kujitokeza kwa wanawake ndiko kunaweza kukawa kumekuhamasisha leo kuja kupiga kura?
Hapana. Yaani kwa ajili yangu tu, Nimeona mtazamo huo ukaja kupiga kura, lakini sio kwa ajili hiyo.
Majina naitwa Bahati Abdalla, ni mkazi wa Moma. Nimekuja kupiga kura kwa sababu anagombea mwanamke mwenzangu, pengine atatupa maendeleo.
Hali ya wanawake wenzio kujitokeza kuja kupiga kura leo umeionaje?
Nimeiona imeenda tu vizuri.
Vipi lakini kwenye jamii ya Moma hapa wana imani na wanawake?
Kabisa, tena kwa sana kama Mama Samia vile.
Kwa hiyo unahisi uliyekuja kumpigia kura anaweza akashinda?
Atashinda tena kwa nguvu zote.
Mimi naitwa Salmu Ai Mpiaila, ni mkazi wa hapa Moma. Ndio.
Vipi, ushapiga kura?
Nimeshapiga kura tayari tena kabla ya saa 3. Ndio.
Kwa nini umehamasika kuja kupiga kura?
Nimehamasika, natafuta kupata uongozi uliotimamu. Ndio, ili iharakishe maendeleo yetu. Ndio.
Mmoja kati ya wagombea ambao wamegombea kuna mwanamke ndani yake. Wewe unamtazamaje mwanamke kwenye nafasi ya uongozi?
Mwanamke mwenye nafasi ya uongozi kwangu mimi nasema ni mtu mahiri sana. Kwanza tuachane na ile kasumba iliyopita kuwa mwanamke ni mtu wa nyuma vipi, lakini kwa sasa hivi maendeleo yetu tunasema mwanamke ana nafasi kubwa sana. Kwanza ni mpambanaji na ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye kupenda haki.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umeshuhudia, tumezungumza na Bi Zainabu ambaye ametueleza matarajio yake, ameeleza nini kilichomhamasisha kuingia katika mchakato wa uchaguzi, lakini pia tumezungumza na baadhi ya wapiga kura ambao wamejitokeza kupiga kura na kuzungumza hasa nini wanakitaraji kwa hao viongozi ambao leo hii wamewapa kura na kuwategemea kwa ajili ya kuona kwamba wanapata manufaa katika eneo hili. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Asante na kwaheri.